Apostle, tuna shuhuda kutoka Msumbiji.
Nini imetokea Msumbiji?
Kuna dada hapa anaitwa Sabina Mikaeli, anasema alikuwa hapati mshahara wake kwa muda mrefu.
Ndio. Sabina alikuwa hapati mshahara kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu akaandika maombi 12.
Ndio.
Anasema kwamba baada ya kuandika maombi 12 amejibiwa na sasa anapokea mshahara wake.
Ndio huyo hapo.
Ndio huyu hapo.
Pigia Yesu makofi.
Wa pili anaitwa Ernesta Gerardo.
Ndio.
Anasema alikuwa anaumwa macho kwa mwaka mmoja. Alikuwa akilala, anasema anaota yuko makaburini.
Huyo ni Ernesta, eh?
Ernesta huyu, lakini baada ya kusikia maombi ya Mtume Mwamposa, anasema akaenda kuchukua maji na mafuta ya upako. Anasema amepona kabisa macho na haoti tena akiwa makaburini.
Pigia Yesu makofi.
Mwingine anaitwa Teresina Lukasi, anasema alikuwa anaumwa kichwa kwa mwaka mzima.
Ndio.
Anasema kilikuwa kinapasua sana. Baada ya maombi amepona kabisa.
Pigia Yesu makofi. Yuko Msumbiji huyo.
Yuko Msumbiji. Mwingine anasema anaitwa Maimuna Hamisi.
Ndio.
Anasema alikuwa anaumwa miguu, alipooza kwa miezi 3. Anasema baada ya maombi alikuwa hawezi miezi 3.
Alikuwa hawezi kutembea miezi mitatu. Aha.
Anasema baada ya maombi amepona kabisa.
Pigia Yesu makofi.
Lakini pia mtoto wake ambaye alizaliwa mwaka 2016 alikuwa hatembei kabisa kabisa.
Kabisa.
Lakini baada ya kufika 2021 na kufika katika maeneo ambayo wanachukua mafuta ya upako pale Msumbiji, anasema sasa hivi amepona kabisa.
Pigia Yesu makofi. Ndio huyo anatembea.
Ndio huyo hapa anatembea mtoto.
Mwache atembee, mwache atembee. Alikuwa hatembei.
Alikuwa hatembei.
Kapigieni makofi kwa jina la Yesu Kristo.
Mwingine anaitwa Renata Kosimi, anasema alikuwa anaumwa moyo kwa wiki 3. Anasema baada ya maombi amepona kabisa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Right now is our time to